Naam, kwa kumalizia hadithi ya mwisho ya kuonesha nini maana ya kibri. Kibri ni nini kwa mwanadamu ambao wanajifanya wao hawafahamu mtu kuwa na kiburi na kutafsiri maana tofauti na jinsi wanavyodhani wao. Hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu ani nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Faqala rajul inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana faqala inna Allaha jamilu yuhibbu aljamala alkibru batrun alhaqqi wa ghamtu nnas. Hadithi hii ni rawahu Muslim, aliyopokea ni Muslim katika Riyadhu Salihina, ni hadithi ya 1575. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatoingia, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharrati min alkibr, hatoingia mtu peponi kama katika moyo wake kuna kipande chochote, chembechembe chochote cha kiburi. Mtu mmoja akasema kwa kumuuliza, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, mtu anapenda kuwa na nguo zake ni nzuri, wa na'luhu hasana, na viatu vyake vizuri. Faqala inna Allaha jamilu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbu aljamal, anawapenda wale watu wasafi. Alkibru, maana ya kibri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafsiri anasema, batrul haqi, ni yule mtu, kiburi ni kuichukia haki. Alkibru batrul haqi, yani yule mtu ambaye yote ukimwona anaichukia haki, basi huyo ni miongoni yuko na chembe ya kibri, ana kibri. Wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Ukimwona tu mtu wowote anamdharau mwanadamu mwenzake, anamdharau mtu, anawadharau watu, basi huyo ana chembechembe ya kibri. Huyo ni ndio tafsiri ya kibri moja kwa moja, unajua huyo ana kibri. Na ndio maana Firauni katika vitu vilivyomwangamiza mojawapo ni kibri, na hata Ibilisi ambayo amelaaniwa laanatullah ilikuwa ni kudharau. Ile dharau alionyesha ilimpelekea kuangamia. Kwa hiyo maana ya kibri, mtu wowote yule ambaye anajifaharisha na kuwadharau watu, basi hiyo ndiyo tafsiri ya kibri. Unamjua huyu mtu, mizani ya mtu kumpima ni yule ambaye anaikataa haki, hata umtolee mawaidha, hata umuoneshe njia ya haki, yeye ataleta tu sababu zake na atafanya kuwa yeye ndio yeye. Atajiona kama njia unayompitisha sio yenyewe anayoitaka yeye, yani ile anayoitaka ndio anayoifanya, na anadharau watu, anaona hakuna kama yeye, hakuna anayemzidi pesa, hakuna anayemzidi kuvaa, hakuna anayemzidi kuongea, hakuna anayemzidi kujulikana, hakuna anayemzidi vyovyote vile ambavyo anajifaharisha navyo. Basi huyo ni kipimo tosha cha mtu kuwa na kibri. Kwa hiyo huyo mtu hatoingia peponi kama ana chembe chembe. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu nyewe wanafunzi ambao tuko nao hapa, kwa hiyo jitenge mbali na hilo kosa la kudharau, jitenge mbali na chochote kile ambacho kitakupelekea kuwa na athari yoyote ya chembe chembe ndani ya moyo wako, kwa kuwa hautoweza kuingia peponi kwa kauli ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfik. Naona hapa tumefika mwisho wa darasa letu siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.